Lakini pili, mpokee salamu za Rais wa Zanzibar na makamu mwenyekiti wa CCM ambaye ndio msimamizi mkuu wa utekelezaji ya ilani ya chama chetu. Naye nimemtaarifu kwamba nakuja hapa leo na amesema wasalimie wanachama, waambie tuko pamoja. Mmenikaribisha hapa moja kwa moja mkanipeleka kwenye kaburi la muasisi wa mapinduzi ya Zanzibar, Abeid Amani Karume. Na kila kiongozi anapokabidhiwa ofisi ya kitaifa, anapofika afisi kuu kwa mara ya kwanza, lazima apelekwe kufanya dua kwenye kaburi la muasisi wetu. Na walioweka utaratibu huu hawakumaanisha uishie kufanya dua, walimaanisha kutukumbusha kwamba chama hiki ni cha kimapinduzi.